Ameamua kuja kutoa kwa kina mama mchele, chakula ambacho naamini kila Mtanzania anatamani kuweza kukila, na leo ndo msaada huo Chief Godlove ameamua utoe kwa kina mama. Dotto Magari ni moja kati ya watu ambao wapo na Chief Godlove sambamba kuanzia mwanzo mpaka siku ile ya mwisho. Tuzungumze naye kadhaa anavyofarijika na mengi atuambie kuhusiana na tukio la leo. Dotto Magari, inakuwaje?
Wadogo zangu vipi?
Salama kabisa.
Je, yani hamuishi na jambo.
Muhimu sana.
Jambo dogo lolote mshajaa.
Tutafsiri ya wanahabari.
Sasa kwani yule hamjui mtu aekaeka? Au mumjui yule kama eh?
Okay.
Yule si mtu aekaeka. Halali mpaka ajue dunia kaifanya nini. Au mumjui mdogo wangu Chief Godlove maisha yake.
Najua kabisa. Ndio.
Kwa kaamua kujitolea kutoa sadaka. Watu waliongea mengi sana. Chief Godlove hivi, Chief hivi, akanifuata brother, nataka kufanya hamasa. Sawa bwana, kwa kina mama nigawe mchele. Nikamwambia fanya hamasa nzuri mdogo wangu ili uwaaminishe wananchi.
Hapo vipi na waziba?
Manake wengi wanasumbuka na wewe. Wana wao hujui ukweli wako uko wapi. Sawa, lakini leo onyesha ukweli kwenye jamii. Basi kaamua kuonyesha ukweli mdogo wangu kwenye jamii.
Sasa
Wengi walikuwa hawajui ukweli wake uko wapi, lakini leo wameamini ukweli wake.
ambao ni ukweli upi Dotto Magari?
Wa kimaisha kama huyu mkweli ya maneno anayoongea kwenye mitandao na vitendo vya ukweli anavyofanya. Sogeza mic yako.
Mbona iko mbali Doto?
Sogeza mic yako wewe bwana.
Doto, angalia huko.
Vipi bwana, unataka kuniumiza mwili wangu
Sawa. Sawa.
sijui unanielewa? Kwa hiyo leo kawaonyesha watu jamii kama yeye kweli na vitu anafanya kwenye mitandao ni vya kweli kwenye jamii.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Sawa sawa. Ndio.
Wengi hujua walikuwa waamini. Sasa si mnamjua yule mdogo wangu mjanja mjanja. Hata mwenendo nikamwambia kwanza leo wengi wamenifurahisha.
Ah.
Huo mchele tunaenda kupikia mafuta mposa.
Ah.
Yaani mchele kama vile una uzito fulani. Yaani vitu vingi.
Ah.
Kuna wengine wamesusa, kuna wengine wamechukua.
Kama amekaa hivi babu.
Yaani kila mtu na imani yake. Si unajua kwenye tukio eh? Kila mtu na imani yake.
Sawa sawa.
Wengi wengine wamechukua, wengi kama wewe umechukua.
Lazima nichukue, si ndio? Sasa kwa kitu kama hichi kwa kijana kama yeye inawezekana ikawa ni fursa pia kwa baadhi ya vijana, lakini pia sio kitu cha kawaida.
Fursa kubwa. Ngoja nikwambie katika maisha yako hivi, ndio maana naambia maisha hana mwenyewe, hakuna sofa.
Bado shika kama kidogo.
Sawa. Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Sio mnanielewa?
Sure.
Watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Angalau unamwona maneno maneno maneno, lakini anajitambua na uelewa. Nani anaweza kufanya event kama hii? Usifanye mchezo, risk.
Tulia wewe, acha kuniwekea kichwani.
Hajatoka bure, katoa pesa. Sawa bwana.
Na mabegi kibao.
Na pesa ndio ikaleta tukio. Hivi sio mnanielewa? Nyie mmesoma waandishi wa habari. Maana mnamaliza vyuo tu mnakimbilia kushika maiki. Na makamera yenu. Wewe unajua maana ya kamera kwanza?
Ndio.
Kamera unajua maana? Maana kamera ina vitu vingi na maana nyingi.
Sawa.
Sio kumrekodi Dotto Magari. Kamera ina vitu vingi. Ujue taarifa, ujue dunia imekwendaje, watendee watu haki, sawa?
Hapo vipi sawa?
Kwa hiyo hii ndio haki aliyofanya yeye mdogo wangu.
Oh, nyuma.
Kuonyesha watu kama mimi ni binadamu kama nyie, msiniwekee mapungufu.
Hapo sawa.
Tuwe pamoja na nyinyi, mimi kama nyinyi.
Sawa sawa.
Hivi si unanielewa?
Sahihi.
Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda huyu mdogo wangu.
Namkata huyo.
Sawa? Lakini hawawezi kufanya ibada kama hii. Wanafanya vitu vya kijamii, yani vya kinyume na maadili ya nchi.
Sawa.
Sawa bwana?
Sure. Sio kidogo.
Vitu vya kijangili. Yaani mtu anatumia pesa yake anavyojua yeye. Ujue pesa ndo kila kitu. Pesa inaweza kufanya hapa mimi nikakwambia upigwe mpaka uzimie.
Sure. Sure.
Lakini kuna mtu pesa anaiogopa, anatumia kimaadili inavyotakiwa. Na kuna mtu pesa haitumii kimaadili, anatumia kama yeye pesa inavyoitwa pesa. Sio mnanielewa nyinyi waandishi wa habari?
Sawa sawa.
Kuna mtu anatumia pesa kimaadili na kuna mwingine hatumii pesa kimaadili, anatumia pesa kama inavyoitwa pesa. Yaani yeye analithamini lile neno la pesa, hasamini maadili ya wenzie, hasamini utu. Kwa hiyo pesa ni kitu kikubwa sana na kinafanya vitu vingi.
Sawa sawa.
Ujue pesa ndio imetukusanyisha hapa jamani.
Sahihi.
Kama sielewi au naongopa jamani wenzangu mlosoma.
Sahihi. Sahihi. Sahihi kabisa.
Hii yote tunaongelea ni pesa imetukusanyisha. Ina maana angekuwa muongo watu wasingetokea. Ina maana pesa yake ndo kanunua vitendea kazi, ndio kweli ndo tumevifuata vitendea kazi. Ina maana ni pesa imefanya kazi. Kwa hiyo Godlove mdogo wangu yuko sahihi.
Sawa sawa.
Maneno hayo ni ya kawaida. Hata mimi kaka yake nilivyoanza mpaka sasa hivi dunia inanitambua. Unajua kwanza nilikuwa sipokeleki mimi. Asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi, mwenye nyanya, mwenye kitunguu huyo huyo shapigwa na soko zima la Kariakoo. Lakini sasa hivi nyinyi wasomi mnanisikiza mimi.
Sahihi.
Ndio maana narudia tena, maisha hana mwenyewe, asofaa kafaa.
Sahihi.
Maskini hana kiapo, fukara ashauriki. Sio unanielewa?
Ndio.
Sio unanielewa?
Sahihi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi, yani ujue mimi wanaonielewa ni wengi kushinda wasioelewa ni wachache.
Sure.
Mimi kwanza nakufundisha dunia ilivyo. Usikate tamaa.
Sahihi.
Hapa na washikaji zangu kibao nilokuwa nao maisha ya zamani na kula nao sigara bwege. Lakini leo wananiona mimi natukuzwa, mimi watu wananiangalia, mimi watu wananishuhudia. Sio umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo katika jamii yoyote unaomuona mpe hai. Mimi kuna watu zamani afe leo afe kesho, huyo huyo kaamka huyo. Kwa nini kaamka? Hata wewe nao ulishiriki.
Ah.
Wewe yako. Sio unanielewa? Kwa nini kaamka Dotto Magari?
Eh.
Kwa nini kaamka kwa sababu jana afe?
Ah.
Sio unanielewa?
Sure.
Lakini yote anaojua ni hawa. Lakini leo wanajitahidi waoe karibu na mimi. Wale walikuwa wanasema kwa nini kaamka?
Ah.
Si unanielewa?
Sawa sawa.
Wao ndo wanazidi kulike na kufollow. Unafanya vizuri. Leo kaona anafanya vizuri, lakini nyuma yale alikuwa haoni.
Ah.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kutafuta jembe na mchanga. Mfukie huyo. Si unanielewa? Oya,
Sawa sawa. Kwenye hilo nalolizungumza.
namaanisha nyie mnaoniangalia wenye vichogo, wenye kukaa na simu zenu, bando lenu la songesha, una shughuli ya kufanya, tumetoka mbali, tumepambana.
Sawa sawa.
Yaani ukimwona mtu kwanza, mimi hela nimeipatia uzeeni kwa umri wangu sawa. Sijaishika hela ujanani. Kwa hiyo niogope, niheshimu. Dunia naijua iko kiganjani wewe. Mimi naijua dunia kabla, mimi najulikana kwanza kabla hata simu kwa kuchukua vya watu. Ndio maana kwa mimi dunia iko kiganjani. Yaani ukinifuatilia mimi utapoteza muda.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Alafu itakuja itakukosti. Mimi ndo mwenye jiji langu.
Sure. Ulichokizungumza hicho, jana nilikuwa Dodoma, nilikuwa nazungumza na legend Dudu Baya, moja kati ya story akakuzungumzia Dotto Magari, akasema Dotto Magari ni miongoni mwa vijana ambao zamani sisi tuna hit tulikuwa tunawaona vijana nini, mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi amebadilisha industry. Imefika hatua yeye unamtofautisha Dotto Magari sio chawa, ni influencer ambaye
Mimi ni influencer na ninamwajiri watu waliosoma kwanza. Hilo utambue. Na watu 8 waliosoma. Wakaka 4, wadada 5. Yaani kila siku wananichomea ubani mimi niamke salama. Mimi ndo nawapangia kazi. Wewe leo utaposti, wewe leo utamsikiliza yule. Hivi si unanielewa? Ndio maana nikamaanisha kuna watu walikuwa wanataka asiamke huyo. Kwa nini nikaamka? Lakini leo yule alikuwa anataka mimi nisiamke, leo ndo nimemwajiri. Jamani mnanielewa? Lakini nyie vichogo mnaoniangalia, viskolo kwinyo.
sio swala dogo kabisa.
Hamuishi bila kumwambia mtu huyo. Acheni, badilikeni.
Sawa, kwa sababu sasa
Maisha ya katalizmu haya. Maisha ana mwenyewe, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Na ndio leo nyie wenye digrii mnamsikiza mimi mwenye zero.
sawa, kwa sababu Dudu Baya alikupongeza kwenye hilo, pengine kwa sababu wewe ni influencer wa jamii, labda uliweke sawa hili jambo, kwa sababu jana kidogo ilitokea mtafaruku yeye na Mama Nguruwe waligombana jana.
Samahani. Mimi niko katika event ya mdogo wangu Chief Godlove. Usiniingizie kazi za watu. Nakwambiaga kila siku mimi najitambua. Hapa tuko kwa Chief Godlove. Tunaangalia hamasa yake, tuko kwenye event yake ya kugawa sadaka. Leo unaniingizia habari za watu, samahani.
Na kwa sababu ni mahojiano,
Niulize biashara zangu za magari, tukimaliza basi. Usiniulize biashara ya mtu. Sawa? Au niulize kampuni zangu nilizoajiriwa. GNM Cargo vipi, nasafirisha vipi mizigo?
sio nakuja huko, sio nakuja huko.
Wateja wanapataje raha? Wateja wanakuaga wanakereka na nini kwenye kampuni yako ya GNM Cargo? Mimi ndo nakwambia wateja hawakereki, wateja wanafurahia huduma zetu kupitia GNM Cargo kwa njia ya usafiri wa bahari toka China tu Tanzania tunasafirisha mizigo. Hilo ndo loliacha. Na kampuni yangu ingine Azam Pesa. Hivyo ndo vya kuniuliza. Unaniuliza mtu manguruwe, nitakupiga kibao nishtakiwe. Faini yako sasa hivi mnakimbiliaga faini.
Sinajua ndugu yako wewe.
Ninayo. Sijui kusoma lakini ninayo.
Sinajua mtu wako kabisa wewe.
Nauliza, niulize Azam Pesa siku hizi imeboresha vipi? Azam Pesa kwenda kwa Azam Pesa bure. Azam Pesa kwenda kwa mtandao mwingine makato kidogo. Ndio uingie kwenye mtandao huo. Hata ukiwa vijijini tumia Azam Pesa.
Bongo Trendy TV.